Zai, Ramadhani ya mwaka huu na uliopita unaiongeleaje?
Unaweza kusema walofunga 10, kumbe ukapata dhambi bure. Kuna wengine wamefunga. Kwanza watu wachoyo, mtu anapika mifutari 7, watu wako watatu. Kuna watu riziki hawana nje wanazurura, maskini Mungu amefunga. Mtu asubuhi anashangaa ita majirani, mifutari hiyo dhambi, acheni uchoyo. Pika futari, weka mkeka nje upate baraka jamani. Lakini mtu anapika futari migimbi, mama inamtimbigira tumbo shu, kazi ya kupumua magesi kwenye madirisha, wengine mpaka waenda kumwaga kwenye majalala. Unakuta mtu kaiba mifutari anaona taibu anaenda kumina kwenye viroba vya takataka. Jamani, amuogope hata Mungu eh? Umejaliwa na Mwenyezi Mungu riziki ya kupika futari, ita wenzako ule nao, lakini sio ngoja mifutari imekukengeka utafute majirani wale, sio vizuri. Kuna kama uko tuseme, yani zamani kwa ikifika Ramadhani, mama huyu atoa mkeka wake, mama huyu mkeka wake, mnakuta mikeka zaidi hata 7. Kwa hiyo wapita njia wanakula, wenzangu mlofunga wana nini. Lakini sasa hivi yani mtu akakipika futari yake mbio ndani, yani anaona kula nje kama vile sio itakuwaje. Jamani, hivi migimbi na miazi changanya na mihogo ikutoke roho ushindwe kumpa binadamu mwenzako alofunga. Maana kuna mwingine kafunga msela, hana uwezo wa kutafuta riziki kipindi kama hichi. Mwite yale upate baraka. Sasa milango hii inafungwa kutokana na mtu unavyomuita na kula chakula chako. Mambo ya kutoa mipolo asubuhi inatoka midenda mnapata sio vizuri. Basi kama ushajiona wewe una roho hiyo, pika futari inaendana na umri wako na mumeo na familia yako. Sio kujitia mitende, miziwa, michipsi, miyai, jamani.
Mpaka mayai.
Paka chips mayai, mwana mtu kapika ugali na mlenda, kapika wali na marage, kapika mindizi, kapika miazi. Futari sasa uuliza kwa ngapi? Watu hao wako yeye, shemeji yake na familia yake. Nje watu wanavolalamika. Mimi kama nikipata mtu akunifita nitafunga, mtu akinifutulisha. Unashinda kupita mtu akafuturu. Tuache roho mbaya jamani. Mimi futari kitu gani mwezi unapita kwa mara moja huu? Unashinda kuchukua thawabu kwa sababu ya hii. Hii nini ndiye inakutoa roho ndiye? Ndiye inakufanya unakosa thawabu. Kuna watu walikuwa na riski wamekufa.
Lakini sasa unaongea kwa uchungu sana, yamekukuta nini Mwajuma?
Sio wamekuta, naona majirani wanavomwaga vyakula mtu mpaka unaumia. Mimi mwenzangu kujiona kata nikinunua gimbi langu la 2000 kilikatakata, tunakomba na wanangu. Kwa sababu kama sema single mama anambao usipolewa usichukue hela ya mwanamume, unafanyaje? Lakini jamani watu wapunguze uchoyo. Pika futari, ita majirani zako ule. Kuna wazee watu wazima maskini Mungu wamefiwa na mabibi wanataka kula kufuturu. Mna kazi ya kula mifuturu mnamwaga kwa sababu gani? Na Mungu angewalani. Yaani mtu anamwaga futa papa domo na kwenda upande wa kichogoni. Ndio ingekuwa fundisho.
Yaani unaongea kwa hasira sana, au futari yako una uje vidrafti.
Ina sitaki mie. Naona watu wanafanywa malo mbaya we. Mtu anakaza kuita watoto, jamani njooni mchukue mifutari. Watu wa maskini wa Mungu wanahangaika pa kufuturu wapi? Kama huko mitaani watu wanapita njia kila wakati, mtu ashindwa kupita chini mwenzako kakala. Kwa hiyo jamani sio vizuri.